بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika silsila ya durus kuzungumzia qasasul anbiya, walillahi alhamdu wal minna, tulimzungumzia mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi, na ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao cha leo nadhkuru awwalu rasulin arabi, tumtaja mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa Waarabu, naye ni Hud alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadith dhaif jiddan kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja mitume akasema arba'atun min al-arab, wanne katika mitume aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni katika Waarabu, Hud wa Salih wa Shuaib. Nabii Allah Hud alayhi salam, kadhalika Salih ambaye ametumilizwa kwa Thamud, kadhalika Shuaib, na wanne ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hud alayhi salatu wassalam yarji'u nasabuhu kama ittafaqa ahlu al-ansab ila Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Nasaba ya Hud alayhi salatu wassalam pamoja na kuwa mekhtalifiana kuhusu baba yake na babu yake, lakini yaishia kwa Sam bin Nuh ambaye ni mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Dhukira Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam fi al-Qur'ani 7 marrat. Hud alayhi salatu wassalam ametajwa katika Qur'an mara 7, wa dhukirat qabilatuhu wa hiya Ad 27 marra, na kabila lake ambao ni Ad wametajwa mara 27 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa min hadhihi alqabila allati kanat taskunu bil ahqaf. Na Hud ni katika kabila la Ad ambao walikuwa wakiishi katika sehemu inayojulikana kama Ahqaf. Wadhkur akha Ad idh anzara qaumahu bil ahqaf. Kwa walikuwa katika sehemu inayojulikana kama al-Ahqaf. Wal Ahqaf jibalu min ar-raml fi al-Yaman, ni majabali ya changarawe na mchanga yaliyoko Yaman. Na yasemekana kuwa hii sehemu ya Ahqaf baina ya Oman wa Hadramaut, baina ya Oman na Hadramaut, na wengine wataja kuwa bali ni Hadramaut as-Sahil, katika mji unaojulikana kama Shihr ambao upo mpaka leo, na ndio kanasibishwa kwa sababu wengi katika wale waliotoka Shihr, ule mji uko karibu na ni pwani, kwa walikuwa wengi wakija huku Kenya, Tanzania, wakaitwa Washiiri. Maana Washiiri ni watu wanaotoka Shihr, ni sehemu inaitwa Shihr, na si wote watoka Shihr, wengine watoka huku, wengine watoka huku, lakini wote wakaitwa Washiiri kwa sababu watoka Shihr. Hii sehemu inajulikana kama Shihr mpaka leo iko Hadramaut as-Sahil. Waad qaum Hud min al-Arab, Ad ambao ni watu wa Hud ni katika Waarabu. Wal-Arabu tanqasimu ila thalathati aqsam kama qila, Waarabu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna Arabun ariba baida, wale Waarabu wenyewe, lakini hawa walikwisha, yani hawako tena. Akitokea mtu leo akisema mimi nasaba yangu yarejea mpaka kwa Hud, atakuwa kadhabu mkubwa, kwa sababu hili kabila la Waarabu wale liliisha kabisa, hakubakia hata mtu mmoja.
Yani bimaana kizazi chao hakikuendelea. Na kuna Arabun ariba baqiya ambao ni kama mfano nani? Jurhum, ambao walikuja wakaishi Makka pamoja na mama yake Ismail alayhi salatu wassalam, na ndio Ismail akaoa kwao, ambao hawa asili yao watoka Yaman, wakaja wakaishi Makka pamoja na mama yake Ismail. Hawa ni al-Arabu al-Ariba al-Baqiya ambao wamebakia mpaka leo. Na Ismail alayhi salatu wassalam akaoa katika kabila la Jurhum, na asli ya Ismail ilikuwa si Mwarabu. Alipooa pale wakazaliwa sasa Waarabu wengine, kwa sababu yeye alisoma lugha ya Kiarabu kwa hawa Jurhum, akawa azungumza Kiarabu alayhi salatu wassalam. Ndio wakazaliwa baada hapo Arabun musta'raba, al-Arabu al-musta'raba. Na katika hawa mtu aweza kusema lakini hawa al-Arabu al-Ariba ndio aslu al-Arab, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atokamana na al-Arabu al-musta'raba ambao asli yao ni Ismail alayhi salatu wassalam. Ni nani ambao wabora zaidi katika nasaba? Tusema ni al-Arabu al-musta'raba, kwa sababu kwa wao ndio ametoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hawa au haya ni makabila matatu ya Waarabu. Kuna wale ambao walikwenda hakuna kizazi chao, ambao ndio hawa sasa hivi tuwazungumzia, watu wa Ad waliotumilizwa kwao Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Hud min Ad, wa Ad min al-Arab al-Ariba al-Baida, wale ambao kizazi chao kilikwisha. Na mfano wao pia ni qaumu Salih, nao ni Thamud na wengineo katika makabila ya Waarabu. Haulai kulluhum min al-Arab al-Ariba al-Baida allati lam yabqa minha ahadun, hakubakia yeyote katika kabila la Waarabu hilo, wote walikwisha. Wakanu yaskununa al-khiyam dhawat al-a'mida ad-dakhma, na hawa watu walikuwa wakiishi katika mahema, na wengine wasema ni majumba marefu sana. Kama qala Allah tabaraka wa taala, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, una habari namna Mola wako alivyowafanya Ad, Iram, Ad wa Iram ambao babu yao huyu Iram, dhat al-imad, ambao walikuwa na mahema yaliyo na nguzo ndefu sana. Hawa lam yukhlaq mithluha fil bilad, katika umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa hawa binadamu, aliwapa umbile kubwa sana. Qaum Hud awwalu man abada al-asnam ba'da Nuh alayhi salatu wassalam, kabila la kwanza ambalo lilianza kuabudu masanamu baada ya Nuh alayhi salatu wassalam ni hawa watu wa Ad. Katika dhuria ya Nuh alayhi salatu wassalam, watu wa kwanza kabisa walioabudu masanamu baada ya kuja ile tufan, upepo na maji ikawaangamiza watu wote, akabakia Nuh alayhi salatu wassalam na wale walioamini pamoja na yeye. Bali Nuh aliomba dua, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, akamuomba Allah asibakishe hata mmoja katika makafiri. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala hakubakisha hata mmoja katika makafiri, waliobakia ni waumini pekee yake. Kwa wakaanza kizazi baada ya kizazi ni waumini. Watu wa Ad ndio wakawa wa kwanza kabisa walioabudu masanamu katika dhuria ya Nuh alayhi salatu wassalam. Na hapa tuona umuhimu wa watu kufundishana tauhid na daima kukumbushana na kutahadharishana kutokamana na shirk. So mtu asiwe na amani kuwa eti kizazi kinachokuja chake kitabakia katika Uislamu. Usikae ukasema ah, alhamdulillah sasa hivi sisi ni Waislamu na watoto wetu ni Waislamu na inshallah watoto wao watakuwa Waislamu. La, kuna dharura kuwa lazima watoto wetu tuwafundishe Uislamu, tuwafundishe tauhid, tuwafundishe shirki ni kitu gani ili wajiepushe nayo, na wao wawafundishe watakaokuja baada yao. Kwa sababu nani atasema kuwa baada ya kuangamizwa washirikina wote na makafiri wote kisha warudi watu tena waabudu masanamu, na huku nyuma watu wameangamizwa? Yote hii ni kwa sababu ya durusul ilm. Ile ilmu ikiondoka Ikipotea wabakia watu juhala, hawa ndio shetani anayewachezea, wakaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia sifa ya namna alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala Ad, a'tahum Allah tabaraka wa ta'ala bastatan fil khalqi. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu wa Hud miili mikubwa sana, ilikuwa mijitu mikubwa sana kuliko vile wewe unavyofikiria. Leo akionekana mtu mrefu tu kidogo hivi, yaani tuseme kwa mfano hapa msikitini tumekaa, mtu akagusa kichwa chake pale juu, wamuonaje wewe? No. Yaani watu watakuwa wamzunguka kila anapotembea, washangaa naye. Sasa sikiliza za viumbe Allah alivyoviumba. Hawa viumbe Allah alivyoviumba. Qala lahum Hud, Hud awaambia jamaa zake, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuh, kumbukeni katika neema za Allah akawajalia nyinyi pahala pa watu wa Nuh, bimaana nyinyi ndio watawala katika hii ardhi baada ya watu wa Nuh. Wazadakum fil khalqi basta, akawazidisha katika umbile mkawa na miili mikubwa. Fakanat ajsamuhum adhima, hao watu walikuwa na miili mikubwa sana. Na kuna riwayat zingine zafanya mubalagha sana katika ule ukubwa sana wa miili yao. Sema katika mubalagha wanaotaja anna ahadahum kana idha wada'a rijlahu ala al-ardi kharaqaha, na hii si kweli. Ati mmoja kikanyaga hivi yuachimba chini, watoboa chini, ba watoboa. Hii si kweli. Hizi riwaya hizi ni zile za kuzidisha, lakini walikuwa wakitembea. Wengine katika ulama wa tarikh wataja walikuwa wakitembea wakisikika sauti zao kwa watembea, yani watembea ile jitu buf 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 yuaje yani. Na hii maakuli, manake hata sasa hivi jitu likiwa kubwa likitembea wasikia jitu hilo laja hili tena, haswa akiwa na hasira. Kama kuna watu wakishikwa na hasira, subhanallah, akitembea waweza kusikia yuaje. Walakin la shakka anna ajsamahum kanat adhima, miili yao ilikuwa ni mikubwa. Yatosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia Adam asema khalaqa Allahu Adama ala surati tuluhu 60 dhiraa. Ona hizi dhiraa hizi, tuseme tuiite futi kwa mfano. Adam alikuwa futi 60 juu, futi 60 juu, sio mafahamu. Baba yetu Adam alipoumbwa aliumbwa akiwa na futi 60. Falam yazal alkhalq yanqus ba'du hatta al'an, ikawa sasa ule urefu wapungua wapungua mpaka sasa. Sasa hivi kuna vijitu vifupi lakini vina taabu sana. Yaani sisi urefu gani uliona? Hata yule ambaye yuaitwa ni mrefu pia si chochote, dhiraa 60. Kwa mfano, piga mfano tuna zaidi, mtu ana futi 60 juu, huo si mnazi kama nyasi kwake kikweli, yani achukua vijidafu vile kama njugu yuala huko atembea tu, hakuna chochote yani kikubwa kwake. Futi 60. Huyu Adam alayhi salatu wassalam na alipita katika hii ardhi na urefu ni huo. Kwa hivyo Adam alikuwa ni kiumbe mkubwa kabisa aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala katika watu. Kisha watu wapungua ule urefu mpaka leo. Lakini hawa Ad hawa Allah aliwapa miili mikubwa. Na hili mtume wao aliwakumbusha katika neema, akasema wazadakum fil khalqi basta, yani Allah akawazidishia katika umbile mkapewa mwili mkubwa, ilikuwa mijitu mikubwa. Waqala Allahu anhum allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, watu hawa hakujaumbwa mfano wao katika nchi. Sasa waweza kutasawar walikuwa vipi. وقال فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. Yani fikiria namna Allah alipowapa nguvu mpaka wakafanya kibri katika ardhi, ikawa Wauliza huko akijipiga kifua, man ashaddu minna quwwa, kuna mtu ambaye mshamuona ana nguvu kama sisi? Hakuna mtu ana nguvu kama sisi. Ndio mtume wao alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaambia katika makosa ambayo walikuwa wakiyafanya kwa wenzi wao, wale watu wa miji mingine, wale wakipita katika miji ya watu hawa walikuwa wakitandikwa sana, wakidhulumu watu. Walikuwa ni watu ambao wana dhulma na kibri kwa sababu ya ile miili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Ukiangalia mtume wao alayhi salatu wassalam akawaambia katika yale aliyowaambia, watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun, na mnajenga majumba katika kila sehemu nzuri, fanya mchezo tu, mwafanya mchezo, yani mpaka wajenga majumba kwa ajili ya mchezo tu, wajenga pale, acha na nyumba pale na nyumba pale, wana ana kazi nayo. Wa idha batashtum batashtum jabbarin. Hapa sasa, na mnaposhambulia mnashambulia kwa jeuri, uadui, uadui mkubwa. Watu waweza kuwa hawana maneno na wao bwana, jamaa upita misafara yao pigwa makonde kweli kweli, wewe utasimama jitu ni hilo. Yani wajua kuna watu waweza kudhulumu kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko yeye mwili wake, akupiga alafu wewe waweza kufanya nini? Kufanya lolote shekhi. Dhulma walikuwa wakiifanya kwa watu, yani katika yale mambo walikuwa watu wa Ad wakiyafanya kwa sababu ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa miili mikubwa, mpaka kusema kuwa man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Wakasahau kuwa aliyewaumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ashaddu minhum quwwa, ana nguvu kuliko wao. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa watu wa Ad. Arsala Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu Hud alayhi salatu wassalam, wa huwa kasair al-anbiya da'watuhum wahida. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Hud alayhi salatu wassalam kwenda kuwalingania jamaa zake. Na Hud alayhi salatu wassalam kama vile walivyokuwa mitume wengine kabla yake na mitume waliokuja baada yake, da'wa yao ni moja peke yake, wa hiya da'wa ila ibadati Allah tabaraka wa ta'ala wahdahu la sharika lahu, kuwalingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Fakana mawqifuhum kamawqifi qaumi Nuh min Nuh, kama kawaida misimamo yao ikawa dhidi ya mtume wao alayhi salatu wassalam ni kama vile walivyokuwa watu wa Nuh kwa Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa ukiangalia mawqif ya watu wa Nuh, mawqif ya Ad kwa mtume wao Hud, na ndivyo itakavyokuwa tutakavyosoma huko mbele mawqif ya watu wote waliotumiliziwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam dhidi ya mitume wao, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema atawasau bih bal hum qaumun taghun. Ni kama wamehusiana hawa waamiliana mtume wao kama hawa na hawa kama hivyo hivyo, hakuna tofauti katika vile wanavyoamiliana na mitume wao. Na katika yale ambayo wameamiliana vibaya na mtume wao Hud alayhi salatu wassalam, annahum muttahamuhu bisafah, walimtuhumu Hud alayhi salatu wassalam kuwa ana upumbavu. يقول الله سبحانه وتعالى قال الملأ الذين كفروا من قومه, wakasema wale watukufu mabwenyenye wale wa wale waliokufuru katika jamaa zake, kaumu yake, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona umo katika upumbavu, na si safaha tu, wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na hakika sisi tunakufikiria kuwa wewe ni katika watu waongo, si mkweli katika hayo unaolingania. Kwa hiyo wakamtuhumu mwanzo ni mpumbavu, kisha wakamtuhumu kuwa ni muongo, na pia wakasema in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban, Hakuwa chochote huyu isipokuwa ni mtu anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Wattahamuhu biljunun salawatullahi wasalamu alayhi faqalu in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu'i fi aqlika. Wewe onyesha miungu yetu imekupata kwa jambo baya, wewe akili yako si nzima, wewe una wazimu wewe. Hakuna tofauti katika haya yote baina ya watu wa Nuh na wao namna walivyokabiliana mitume wao. وهذه الاتهامات التي اتهموا بها هود عليه الصلاة والسلام هي نفس الاتهامات التي اتهم بها الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أجمعين. Kwa tuhuma kama hii ndiyo tuhuma ile ile ambayo mitume wote waliopita kabla ya Hud na waliokuja baada yake walituhumiwa na watu wao, hakuna tofauti. Na ndio tukataja aya atawasau bihi, ay atawasat hadhihi al-umam ala hadhihi al-ittihamat. Je, hawa umma mbalimbali wamehusiana katika kuleta tuhuma kama hizi kwa mitume wao? Na Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Kwa hakuna jipya mpaka leo. Mpaka leo kila anayepinga haki waliokuja nao mitume wa Allah alayhi salatu wasalam, utaona hivi ndivyo wanavyowatusi mitume wa Allah. Na hili si la ajabu la karibuni kutokea kafiri akamtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakaamiliana nao kwa muamala mzuri kabisa, pamoja na kwa tuhuma zote hizo waliotumia. Kwa hivyo wakawa ni wenye kumtuhumu mtume wa Allah kwa tuhuma kama hizi, muongo, wewe safihi, wewe kadha, wakamtumia hizi tuhuma. Kisha wakaanza kutuma vitisho sasa, bathu ar-ru'b fi qalbi Hud salawatullahi wasalamu alayhi. Wakaanza kumtumia vitisho Hud alayhi salatu wassalam ili kumsimamisha kutokamana na kufanya da'wa. Na haya pia ndio waliofanyiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kabla yake mitume wote. Firaun alimtisha Musa alayhi salatu wassalam na kumwambia la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, ukiabudu Mungu mwingine pasi na mimi wewe nitakutia ndani jela wewe, mimi nitakufanya hivi, mimi nitakufanya hivi. Hivi ndivyo alivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam pia alihofishwa, alifatiwa na watu wake kutaka kumtia hofu, tena wamtia hofu kutokamana na ile miji sanamu wanayoiabudu, kuwa hii masanamu yetu yatakupata kwa hili na ile. Akajibu, wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana. Vipi mimi niogope vile mlivyomshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu ambavyo havina maana yoyote, na nyinyi hamuogopi kuwa mmemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu ambavyo hamna hoja yoyote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawauliza, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, katika sisi na nyinyi ni nani ambao wana haki zaidi ya kuwa na amani ikiwa mwajua? Yani awe mtu wa tauhid awe na hofu, mtu wa shirki ndio awe katika amani? La. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wale watakaopata amani hapa duniani na kesho akhira ni wale ambao hawakuvika imani yao na shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakamkhofisha Hud alayhi salatu wassalam na kumwambia inna qulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu, wewe cheza tu wewe, Na leo si ndio wanavyofanya, waweza kumwambia mtu lile kaburi lile wewe waliomba hakuna lolote, wewe sema tu, wewe ngoja mawalii waje wakupate wewe. Ah jamaa, si watu utishana namna hiyo? Jamaa utishana bwana. Ukipinga bid'a wale ngoja utaona litakalompata yule. Basi na bahati mbaya huwatembea kuona umteguka hivi kwa sababu ya maulidi yampinga yule. Na nyinyi akiwapata kwa sababu gani? Yani hivi ndivyo wanavyofanya. Eti yale yao walionao ya batil wanaoyatetea kwa mfano, wawatishia wale watu wa haki kuwa nyinyi mkipinga haya mtajua sisi ni nani. Wallahi nawasikia haswa. Kuna bwana mmoja namjua mimi katika Ahlul Bait na mtu wa Sunna, jazakallahu khair. Basi ilikuja wakati akawa mgonjwa, mimi namsikia na masikio yangu hivi, bwana mmoja khurafi asema, wajua yale mambo hawa ni yao, wakiyawacha tu hivi ndio wanafanyika. Sio fahamu, kwa sababu wamwacha bid'a na uzushi, asema ati ndio maana mgonjwa huyu apata maradhi kila wakati. Subhanallah, subhanallah, atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Hivi ndivyo watu wa batil siku zote, kama ambaye wahusiana, eti watishiana na watu kwa sababu ya vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wamwambia Hud, wewe wacha mchezo, wewe endelea tu kuwazungumza vibaya. Na hivi ndivyo alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraish wakamtisha kuwa kina Lata na Uzza na Manata watamfanya hivi na vile, wala hakuna lolote. Leo masufi kwa mfano, miji khurafi, kuna makhurafi leo waamini kuwa mawalii wao wapeleka ulimwengu wazi wazi, tena sema yatasarrafuna fil kaun, bali katika makaburi ya wale wanaowaitakidi ni mawalii kwao wakubwa, waandika swa qutub kadha wa kadha, musarrifu fil kaun na kadha, huyu wapeleka mambo katika ulimwengu. Kwa hivyo kama kukwambia kuwa wacha mchezo, kuna wenyewe hapa wapeleka ulimwengu. Kwa hivyo ukipinga wewe watakufanyia hivi. Na sisi tuliwaambia zamani zamani sana, ikiwa kweli wao wapeleka ulimwengu, mbona sisi tuzungumza tunyamazi na tuone kutufanya kitu? Hakuna lolote wafanye. Si nyinyi mwasema kuwa wao hawaridhii vile sisi tunavyofanya, sio? Tuwalingania watu wasiwaabudu. Hawaambieni watufanye usizungumze. Ukiamka ufungua mdomo wako uzungumze. Hapa hakuna anayepeleka ulimwengu isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yudabbiru al-amra. Hata Makuraish pia asema Allah subhanahu fasayaquluna Allah. Hawa jamaa waje kutuambia mawalii wapeleka ulimwengu. Walii gani apeleka ulimwengu? Wali alifanya amali njema kwa zitamfaa yeye siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazikufai wewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Na Allah ashakwambia wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atakwenda na amali yake bwana, sio tegemea nundu wewe, hakuna. Hata akiwa ni walii kweli, na wengine hata si mawalii basi tu. Misri si nikuja nikawaeleze hiyo clip, nendeni kwenye YouTube mtaiona. Misri miaka kwa miaka kuna mji wa abudu kaburi jamaa. Serikali ikataka kupitisha barabara, ondoeni likaburi hatutaki. Wakasimama, Mungu wetu yani kama hatukubali aondoke hapa. Mji khurafi. Ah, wewe wacheza na serikali wewe. Serikali ikitaka jambo la kwani ni nani? Tamzika tu pamoja na Waislamu wenzake. Silikifukuliwa bichwa la ng'ombe bwana. Wallahi likifunguliwa ndani ni skali ya kichwa cha ng'ombe. Miaka watu waabudu wasema uwali yule. Kumbe bichwa la ng'ombe limezikwa pale ndani, limebakia fupa tu. Na watu wafanya ibada, watu wafanya safari kutoka kwenda mpaka huko. Wallahi alazim, hili jambo limetokea Misri. Nenda utaiona kwenye habari zao za Misri. Jambo la kushangaza kabisa. Yani hao jamaa sijui baada ya hapo kama wanaendelea na mambo yao. Yani mtu aweza kushika kichwa, ah jamaa, ng'ombe zote nilotoa kumbe kwa ajili ya kichwa cha ng'ombe. La, dhahabu zote nilizojitolea kumbe kwa ajili ya kichwa cha ng'ombe. Mkiambiwa hamsikii. Anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Almuhimu, walipomkhofisha Hud alayhi salatu wassalam akamwambia inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni.
Hud alayhi salatu wassalam akawatangazia watu wake wazi kuwa mimi namshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa, washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni, na nyinyi shuhudilieni kuwa mimi niko mbali kabisa na mnaowafanya washirika papasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, kisha akawaambia na kuwapa challenge, basi nyote nyinyi nipangieni mimi vitimbi na kisha msinipe muula, mnimalize ikiwa ni kweli. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi hakika nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu na Mola wenu. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Kisha akawaambia alayhi salatu wassalam, hapana kiumbe chochote katika huu ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwendesha atakavyo. Msikie maneno haya. Allah ndiye anayemwendesha yule kiumbe atakavyo yeye, kama amemshika hapa, akhidhun binasiyatiha, yani kiumbe kikishikwa hapa kwenye nywele siwenda tu yeye. Allah ndiye anayewapeleka viumbe wote. Kwa hata nyinyi na miili yenu mikubwa mlionayo ni Allah ndiye anayewapeleka subhanahu wa ta'ala. فقوله إني أشهد الله واشهد أني بريء مما تشركون، hapa ni mawqif ambayo imejaa ndani yake atahaddi, challenge. Awatolea watu wake, awapa challenge, na ndani yake yaonyesha ile iman waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na namna walivyokuwa wakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili huu hukuambiwa in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu fayaruddu alayhim inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Na hii wataja baadhi ya wanaovyuoni kuwa mawqif Yahud alayhi salatu wassalam, hii mawqif ndio muujiza ambao Allah alimpa Hud alayhi salatu wassalam. Ukisoma katika kisa cha Hud hutaona mahali imetajwa muujiza wake nini, lakini hii challenge aliyowapa ilikuwa ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawakuweza kumgusa na chochote. Na msimamo kama huu si yeye wa kwanza. Nafikiri mwakumbuka Nuh alayhi salatu wassalam alipowaambia watu wake, fa'ala Allahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudu ilayya wala tunzirun. Na hivi ndio Nuh alivyowaambia, akarejelea maneno kama haya Hud alayhi salatu wassalam, kama vile babu yake Nuh alayhi salatu wassalam alivyowaambia watu wake. Na tizama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain, Hawazin, na hili ni kabila ambalo walikuwa ni kama kupiga mishale ni kazi yao. Walipotokea masahaba tu kule Hunain, wakaanza kuteremsha mishale kama mfano wa mvua teremka. Baadhi yao wakageuka wakaanza kufanya nini? Kukimbia, faru. So mishale yateremka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale mbele, tena si juu ya farasi wala ngamia, bighal ambaye ni mnyama atokamana na punda na farasi, si wa vita yule, lakini yuko juu yake, asema ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, huku apiga kwa sauti ya juu, ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, huku yosonga mbele. Fallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ule ushujaa waliokuwa nao mitume wa Allah hakuna mfano wake, alayhi salatu wassalam. ثم قال لهم هود عليه الصلاة والسلام فإن تولوا، يعني إن توليتم، ikiwa mtakengeuka na kuyawacha haya, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum, ay addaytu alladhi alayya Ikiwa mtakanusha, mimi nishafikisha ujumbe ambao Allah ameniamrisha kuufikisha. Wama ana illa nadhirun mubin, sikuwa mimi isipokuwa ni mwonyaji wa wazi. Fahuwa adda ma alayhi min albalagh min amri Allah azza wa jalla lahu an yad'u. Allah amemwamrisha an yad'uhum, awalinganie naye akafikisha alayhi salam. Kisha Hud alayhi salatu wassalam akawaambia watu wake, wayastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, na Mola wangu atawaleta watu wengine badala yenu. Wala tadhurrunahu shay'a, wala nyinyi hamumdhuru kitu chochote yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, hakika Mola wangu ni mwenye kuhifadhi kila kitu. Kwa hiyo Hud alayhi salatu wassalam akafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakamkanusha. Kwa hiyo kilichobakia ni wao kuwa wawe tayari kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kweli hakuna mtu awezaye kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Nyote muwe wema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamuzidishi katika ufalme wangu chochote. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Na nyote mkawa mfano wa Iblis katika uovu, hakuna chochote mtakachopunguza katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, si chochote. Na Hud alayhi salatu wassalam akawaambia watu wake, wala tadhurrunahu shay'a inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Na hii ni kama Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipoambiwa na Mtume sallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. La, nyinyi hamwezi kufikia kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala wala pia kunidhuru mimi isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama hii hali. Hii si ndio ile ile hali iliyofanana na watu wa Nuh na Nuh? Hakuna tofauti. Hii ndiyo waqi' ya watu wa Nuh kwa Nuh, na ndio ilivyotokea kwa watu wa Hud kwa Hud, na ndio ilivyotokea kwa Ibrahim na watu wake, na ndio ilivyotokea kwa Makuraish dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin an-nas mutafawituna fil iman wa fil yaqin wa fit tawakkul wa fi thiqati billahi tabaraka wa ta'ala. Watu watafautiana katika jambo la iman na nini. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walisimama imara dhidi ya wale waliowapinga. Katika yale ambao wamemkabili nayo Hud alayhi salatu wassalam, tamassaku bima kana alayhi al-aba wal ajdad, walishikamana na yale waliokuwa nayo babu zao. Qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna. Leo umekuja kutuambia sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tuache wale ambao walikuwa wakiabudiwa na babu zetu. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka kesho. Binadamu wanaopinga haki wako namna hiyo. Tumepata babu zetu katika hali kama hii, na sisi tutaendelea kuwa hivyo hivyo. Kadhalika katika yale ambao wamemkabili mtume wao nayo, ankarul ba'th, walikanusha kuwa iko siku watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Wasema huyu awaahidi kuwa mkifa mkawa mtanga au mchanga. Wasema mchanga na lugha sawa sawa ni mtanga. Mchanga ni kitu kidogo, na ndio kueleza. Embe likiwa changa ndio laitwa changa, papai likiwa changa laitwa changa. Nikisema mtanga ndio sahihi, lugha sahihi, lakini yalla ndio ilozungumzwa huku kwetu mchanga.
Unajua mchanga ule. Binadamu akifa akiwekwa kaburini ageuka nini? Mchanga. Wa idhaman, na mifupa. Annakum mukhrajun, kuwa mtatolewa tena hai. Ungekumbuka tu wewe ulikuwa wapi kabla hujaja hapa. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Yule aliyeumba mwanzo hashindi kuregesha tena. Mwanzo ungelifikiria ulikotoka. Haihata haihata lima tu'i bu'dan bu'dan, mbali wapi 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 tena, sisi tufuliwa, hamna kitu kama hicho. In hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa isipokuwa ni maisha yetu haya duniani. Namutu wa nahya, wengine hufa wengine wazaliwa. Wama nahnu bimab'uthin, na wala hatutafufuliwa bwana. Hakadha qalu, ankaru alba'th. Kwa hivyo wakakanusha na kukataa. Na ikiwa watakataa si kufufuliwa, maana yake wamekataa na nini? Wamekataa na pepo na moto na vyote vitakavyokuja huko mbele. Hawaamini kuwa kuna hisabu wala wamekataa yote. Kadhalika katika yale waliokuwa nao al-inad. Na wallahi angalia hizi tabia ziko katika kila mtu wa batil, kufanya inad. Istakhdamu al-inad ma'a Hud alayhi salatu wassalam. Wamwambia Hud, sawa'un alayna awa'adta am lam takun min alwa'idhin in hadha illa khuluqul awwalina wama nahnu bimu'adhabin. Wewe toa mawaidha usitoe mawaidha bana, hakuna lolote litatupata sisi. Wewe wasema mengi kweli kweli, utupe mawaidha usitupe mawaidha, sisi ni wale wale tu. Hii ni kama vile wale watutangulia, mtu akifa basi kusha mambo yake. In hadha illa khuluqul awwalin wama nahnu bimu'adhabin. Kwa hiyo hapa wakawa watumia inadi. Inadi ni kuwa hata utuambie nini sisi tuko pale pale, wewe wajisumbua bwana. Wallahi subhanallah, ukiangalia haya masailul jahiliya utakuta kuwa na leo binadamu waishi wako vile vile. Kwa mfano si wametunga nyimbo wakasema kila mkipinga na sisi twazidi. Hii ndiyo inad sasa. Hii inaitwa inad. Kila ukipinga wewe na mimi nazidi, na mpaka nyimbo nitakutungia pia nikwambie sisi twazidi. Na hatusemi haya kuwa eti anayekuwa na inad ni kafiri, la, wako katika Uislamu ambao wana inad katika haki na umjidia na akaikataa ile haki na tena akakakamaa pale pale. Wewe wajisumbua bwana, fanya utakavyofanya, sema utakavyo, sawaun alaina awa'adta am lam takun min alwa'idhin, sisi tuko vile vile tu. طيب واجهوه بالكذب والبهتان يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك. ما جئتنا ببينة، أنكروا أن يكون أتاهم ببينة. Huu ni uongo katika yale mambo ya uongo aliyosema. Wakakanusha kuwa Hud amewaletea nini? Amewaletea ubainifu na hujja za wazi. Allah subhanahu wa ta'ala sema tilka alqura naqussu alayka min anba'iha walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinat. Hii ni shahada kutoka kwa Allah kuwa mitume walikuja na hoja za wazi. Hawa wasema majitana bibayinatin. Hebu ulikuwa wasema nini? Hata tukuelewe wazungumza nini. Wewe wasemaje umekuja na hoja? Hoja gani uliokuja nayo? Yani wakataa na wazua uongo wa wazi, wakati mtume wao alayhi salatu wassalam amewajilia na hoja za wazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hoja zilizo wazi. Na mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min al-anbiya'i min nabiyyin illa u'tiya min al-ayat ma ala mithlihi amana al-bashar. Kwa hivyo hakuna mtume wa Allah isipokuwa amepewa hujja za wazi zenye nguvu kwenda kuwalingania watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asaw rusula, lakini walikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wakakataa Aya za Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa zimewajilia. Sasa kile ambacho kitakuja baada ya hapo ni kusubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, kwa sababu wakati umesonga sana, kuhusu uslub aliyotumia Hud alayhi salatu wassalam katika kuwalingania watu wake, pamoja na kuwa watu wake walimkabili na uovu huu tuliotaja, lakini na yeye alikuwa na uslubu mzuri sana aliyokabiliana na watu wake katika da'wa. Huo ndio tutaanza kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja, kisha tuzungumzie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu watu wa Hud alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.